Kashfa ya wizi wa pesa katika huduma ya NYS imeanza kubadilika na kuwa zogo la kisiasa baada ya kutajwa kwenye hati ya kiapo ya Anne Waiguru. Kiongozi wa wengi bungeni Aden Dualle sasa anadai kuwepo njama dhidi ya mrengo wa URP kwenye muungano wa Jubilee. Wakati huo huo, gavana wa Bomet Isaac Ruto amepata nafasi ya kumsuta Dualle baada ya kumfedhehesha awali. Jeff Kirui anaarifu.
Mtego wa panya unasa waliomo na wasiokuwemo, na kunaswa kwa kiongozi wa wengi Aden Dualle na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kwenye hati ya kiapo ya Bi Anne Waiguru kumeibua msisimko kwenye ulingo wa kisiasa. Dualle ameashiria kwamba kuna njama kuwatia mashakani wandani wa kilichokuwa chama cha URP kwenye muungano wa Jubilee ili kuzua uhasama kati yao na chama cha TNA.
You have Henry Rotich, you have Senator Murkomen, you have somebody called Bett, Farouk Bett, and you have Aden Dualle. So if you add the dots, you will see the last dot where it's ending.
Ms. Waiguru should stop resorting to diversionary tactics and pitting coalition partners against each other. That will not work, as we are above that.
Na sasa Dualle anadai kujiondoa kwenye harakati za kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi na useneta Kericho ili kushughulikia suala hilo.
In fact, I will go for Anne Waiguru starting today. I will go on a sabbatical leave from court, from the Kericho by-election and from the Malindi by-election, and I am ready to deal with one woman who stole millions of shillings.
Hati ya Waiguru vilevile imefufua mvutano baina ya Dualle na gavana wa Bomet Isaac Ruto, ambaye awali alikabiliwa kwa matamshi makali na Dualle. Leo imekuwa zamu ya Ruto kumkejeli Dualle.
I must tell you, my friend, sisi hatutaki kusikia maneno mingi. Rudisha pesa ya NYS. Hiyo pesa si ya mama yako, ndugu yangu. Bwana Dualle, Bwana Dualle, hiyo pesa si ya mama yako, rudisha pesa ya NYS.
Kulingana na Dualle na Murkomen, hati ya kiapo ya Waiguru imezua uhasama ndani ya Jubilee, ila kwa wengi swala ni mbona awali walimtetea Waiguru lakini sasa wamemkana baada ya kuhusishwa kwenye sakata hiyo ya wizi wa fedha za NYS. Jeff Kirui, KTN Leo.